Pale Sao Paulo pale tuvuruka ile ndege ilipaa dakika 45, ina maana nusu saa na robo. Baada ya dakika 45 ndege ilipotua ile ndege, kwa kuwa abiria wote, sio wote, baadhi ya abiria walikuwa wanashuka. Kwa hiyo walipokuwa wanashuka, na mimi nikaenda kwenye zile carrier begi zile za juu, nikatoa begi yangu nikawa nashuka. Sasa yule mzungu yule ambaye alikuwa kama agent anatusindikiza, yeye akushuka, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia si tunashuka saa. Akasema no, safari bado inaendelea. Lakini wakati ule ule mimi na maana nilikuwa kama kidogo nimechanganyikiwa na naona kwamba narudishwa kwetu Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nahisi labda tumeshafika South Africa, maana safari ilikuwa inaelekea South Africa. Kwa hiyo pale akaniambia tunaendelea na ndege, walishuka abiria wakapanda abiria wengine, na haikukaa sana, ilikaa kama dakika 15 transit. Kwa hiyo ikaruka kutoka pale Buenos Aires Argentina, ilivyoruka pale ndo iliruka kwa masaa 6. Ina maana kutoka Argentina pale, yani kutoka Argentina mpaka South Africa ilikuwa mwendo wa kitu kama masaa 6 hivi. Tulivyotua pale Johannesburg Stadium, Johannesburg Airport, ina maana sasa hivi wanapaita Oliver Tambo. Kwa hiyo tulivyotua pale Johannesburg pale tulivyotua, yule jamaa akatukabidhisha kwa uongozi wa uwanja wa ndege. Alipotukabidhisha kwenye uongozi wa uwanja wa ndege pale, ina maana tunasubiria ndege yetu ya Air Tanzania ili kusudi turudi kwetu Tanzania. Wakati huo huo sasa ikabidi sisi tukawa tuko kwenye chumba cha transit room. Ina maana tulipokaa transit room pale tulikaa siku ya kwanza, lakini siku ya pili asubuhi yake tukapanda ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania, tunarudi Dar es Salaam mjini. Kwa hiyo tulirudi tumepanda ile ndege ya Air Tanzania moja kwa moja, moja kwa moja ndege imetoka Johannesburg Oliver Tambo ikaja ikatua Zanzibar.
Eh. Eh.
Ilipotua Zanzibar pale tumekaa kama dakika na zenyewe 15, ndege ikanyanyuka. Iliponyanyuka moja kwa moja, wakati inaenda hivi moja kwa moja, ilipokaa hivi tu ikaanza kutua. Yaani pale juu ilipokaa sawa, ilipokaa sawa tu pale pale ikaanza kutua. Sasa wakati na inatua mimi nikasema mama we jamani we.
Nimerudi Bongo.
Nikasema mama we, nikaanza kukumbuka naenda kula vitumbua vya moto mimi jamani, jamani. Mimi mbona naonewa. Ndege sasa ndo inazidi kuteremka tu moja kwa moja sasa inazidi kushuka chini.
Eh.
Mara mtangazaji akasema jamani, kuweni makini, ndege itaonyesha upande wa kushoto, muangalie Tanzania jinsi ilivyo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ile ndege ikainamia ubazi wa huku hivi.
Eh.
Sasa ubazi wa huku mimi si niko ubazi wa kulia, kwa hiyo sijaona huku kushoto.
Eh. Eh.
Sasa mtangazaji akasema haya, left side the view sijui mmeshaiona.
Eh.
Sasa tunakupelekeni right side, you can see the view of Dar es Salaam. Kwa hiyo ndege ikawa inageuka tena upande wa kulia. Baba, nilipochungulia hivi, naona minazi kwanza.
Eh. Eh.
Nikasema mtume we, kule hatujai kuona minazi kule mwanangu.
Eh.
Minazi nilivyoangalia kuangalia hivi, kipindi kile Kipawa ilikuwa haijavunjwa bado.
Eh. Bado eh.
Na we mwenyewe unajua Kipawa jinsi ilivyokuwa, kuna michondolo, kuna nyumba zile ambazo yani ukiangalia unajua kabisa hapa wanaishi wale watu ambao masikini, maana kila nyumba juu ina mijiwe juu kama yote.
Hatari. Maskini. Hatari.
Nikasema dai bwana, nikiangalia hivi vibatari da. Nikasema vibatari nilikuwa nishavisahau mimi da. Ikabidi kweli ile ndege ikalendi, tukashuka katika uwanja wa ndege wa Terminal 2 pale.
Imenutura.
Tuliposhuka Terminal 2 pale, okay, tukachukuliwa tukapelekwa kwenye chumba ambacho transit room na chenyewe, lakini hicho chumba naona ni special kwa ajili ya wale watu ambao wanarudi kutoka nchi za nje.
Ma.
Kwa hiyo mimi na mwenzangu Juma Setebe tukaingizwa katika kile chumba kile, lakini tulipoingia kwenye kile chumba tulikutana na raia wawili ambao sisi wenyewe bila wao kututambulisha kwetu tuligundua hawa ni watu wa kutokea Zanzibar. Na ukweli sisi tulianza kuwasalimia habari zenu, lakini cha ajabu wakati tunawasalimia wao hawajaturespondi, wakawa wamekaa kimya. Umeona? Ina maana walipokaa kimya sisi tukajiuliza tukaona, kwa nini sasa hawa tunawasalimia afu wao wamekaa kimya? Wakati huo hatujajua watu kitu gani kinachoendelea, lakini pale pale kulikuwa na ofisa uhamiaji alikuwepo, tukasimama pale.
Ila baada ya yule ofisa uhamiaji kuondoka, ndio kweli ndugu zetu na wao wakafungua midomo yao, wakasema, kaka zetu samanini, kaka zangu, yule dada sasa, maana walikuwa mwanamke na mwanamume, kaka zangu samanini, nisameheni, mimi ni Mtanzania mwenzenu, isipokuwa sisi tumepata matatizo kama yaliyokupateni nyinyi.
Mm. Mm.
Sisi tumekaa Uingereza sasa hivi tuna miaka 10, na kwa sheria ya Uingereza sisi ni raia wa Uingereza. Lakini kama raia wa Uingereza, ina maana uraia huu tumezaliwa Tanzania, lakini sisi ni raia wa Uingereza, na sheria hiyo ipo hata South Africa.
Uingereza.
Born in Tanzania, citizen of South Africa, kwenye pasipoti ile ya South Africa. Endapo utakaa miaka 5 bila kufanya uharibifu, unapewa pasipoti na unatambulika kama wewe ni raia wa South Africa. Kwa hiyo ile pasipoti inaandikwa born in Tanzania, citizen of South Africa. Kwa hiyo wale madada, yule dada na yule kaka wao, sasa aliokuwa anaongea ni dada, na nukuu alivyokuwa anaongea, akasema tusameni kwa sababu mmetusalimia. Kawaida ya binadamu ni kusalimiana, ila isipokuwa kwa sababu hatujawajibu kutokana sisi tuna complain, sisi ni Waingereza, tumezaliwa Uingereza na hapa sisi tumeletwa kinyume na sheria. Wakati huo sasa kuna ile ndege ile iliyoandikwa British Airways. Kwa hiyo wale yule dada na yule kaka ule wakasema sisi tunaleta complain ili ndege turudi nayo kule kule ilipotutoa, na hilo linawezekana kwa sababu hakuna sababu ya wao wale kutuchukua sisi kutoka Uingereza watulete Tanzania ikiwa tumeshakaa miaka 10. Wakati wanaongea hivyo, sisi tukajua kumbe hawakutunyamazia kama kwa ajili ya dharau, ila kwa ajili ya complain yao ili iende sawa. Kwa hiyo kweli ule usawamiaji wakati alipoenda kule, alienda kwenye chumba cha mausawamiaji wenzie. Mimi wakati ule sasa nilikuwa na rendi hela ya South Africa, nilikuwa na rendi, nakumbuka kama rendi 30 ambazo zilikuwa sarafu rendi 5 5. Kwa hiyo zile rendi 5 5 nikamwita ofisa, nikamwambia ofisa, samani, nataka niongee na wewe, maana ofisi zile milango yake ipo karibu karibu.
Karibu karibu.
Nilivyoita hivyo akaja yule yule ofisa ambaye alitusimamia pale wakati ule. Alipokuja nikampa randi 5, nikamwambia ofisa, samani, nasikia kiu ya sigara, naomba hii randi 5 ukaninunulie sigara, alafu change utarudishiwa. Wakati huo nilikuwa sijui kama building change hawachukui hela yoyote aina ya coins, ila wanayotaka wao ni hela ya noti. Kwa hiyo ilibidi yule